Tutadiscuss hiyo kung'atana ng'atana na jinsi ya kupeana raha. Mtu mwingine anaona kama kero kung'atwa, lakini nahisi ni aina ya ung'ataji.
Ndio. Mm.
Maana ile kung'ata, kuna mwanaume mwingine anamwambia uning'ate anakung'ata. Hapana, kuna aina ya ung'ataji. Yani kwenye swala hili la tendo kuna style au jinsi ya kumng'ata mtu ambavyo inamfanya mtu achanganyikiwe.
Ehe. Ndio. Mm. Umenifurahisha Diva, vitu kuna aina ung'ata, baki mwingine anakung'ata kweli.
Mtu anakung'ata sasa.
Naambia kung'ata na kung'ata kweli kabisa na kung'ang'ania yake kisha natoka na nyama au anakuweka alama.
Kabisa.
Inategemea, ndo kama tulivyosema, kila mtu ana mahala pake ambapo akiguswa anasema yes, hapa ndio penyewe.
Kwa kweli.
Mwingine tu hata akishikwa kichwa tu yeye anasikia raha. Mwingine akishikwa mikono, akishikwa miguu, mwingine akigoshwa vidole. Pia ana enjoy, inategemea. Lakini tukienda kwenye swala la kung'ata kama alivyosema, ulivyouliza mwanzo, kila mtu kama alivyokuwa anastahili. Mwingine aking'atwa anasikia raha na kuna ung'ataji wake, sio unang'ata na meno kabisa kabisa.
Unaumiza.
Maskini watu wengi huwa hawajui, lakini kung'ata kuzuri na kwa mahaba kunapendeza uking'ata kutumia midomo yako, sio meno yako.
Lips.
Unatumia lips zako ndio unang'atia hivyo, inapendeza sana. Watu wanang'ata mpaka ndevu hivyo, mtu anang'ata kidevu.
Anatoa vile vindevu vidogo vidogo na meno.
Ehe, anang'ata kabisa yani kwa starehe kabisa, na mtu anaenjoy na anasikia raha. Inategemea wewe wapi ukigusa unasikia raha.
Kwa kweli.
Yes. Kuna mwingine akiguswa kifuani pia anaenjoy, mgongoni. Unajua bwana, mwili wa mwanadamu na mapenzi viko sawa sawa. Kwa hiyo mapenzi haendi bila kwanza kugusagusa. Unajua ukikuta kwa mfano hapa uko kwenye dawati ile bila kubofya bofya sehemu fulani hivi, muziki hauwezi kwenda.
Kabisa.
Lazima kuna mahala ubofye ili umruhusu Nina afanye mambo yake. Kwa hiyo namna lazima kwanza utafutie mahala ambapo patafanya yule mwenzio naye awe sambamba na wewe.
Kabisa.
Kingine umesema kuna huyo mdada ambaye amerudishwa kwao kwa sababu yes, mapenzi kwanza ni wewe mwenyewe.
Alirudishwa kwao kwa sababu hajui mapenzi.
Kwa nini wewe mwenyewe? Kauli yako, mapokezi yako kwa mume wako. Mapokezi sio kumpokea akirudi kazini sijui wapi, mapokezi pale mwenyewe mkiwa wawili unampokeaje chumbani?
Chumbani.
Ehe, wewe mwenyewe umejiwekaje? Usafi. Yaani uhakikishe kabisa unakuwa safi. Umekoga kama ndo ala haula la kuwa tumejaliwa kikwapa, basi hakikisha kikwapa hakuna. Bwana asikwambie mtu jasho linatoa starehe. Mtu akiwa na nini na harufu mbaya mtu hawezi kuenjoy. Unajiona kabisa una matatizo, koga. Kama huwezi alodi, huwezi kufusha udi, huwezi kuweka madeodorant, basi wewe jisafishe ule muda ambao unajua muda huu nitakuwa na mwenzangu. Kuwa safi. Kuwa safi, na kuna vitu vingi vya kutumia kutoa hata hizo jasho mtu azisisikie. Lakini pia kuna kitu kingine pia, hata midomo hii. Mtu anashindwa kusafishwa kinywa chake. Unakaa na mwenzio, utakuta mtu kabisa anakuja kabisa nataka juice, lakini mwisho wa siku anageuza na kwambia subiri, kuna kitu nimekumbuka. Kumbe ameshakukaribia, lakini kuna harufu ambayo anaisikia. Sasa inabidi akukatae kidesign. Yaani anakusogelea kabisa, anakuambia subiri kidogo.
Akupangue.
Kuna kitu nimekumbuka nje nikafanya nje. Akirudi ile, yani ile sekta pale anaikata tena, aendelee tena na ile. Atatafuta kitu kingine cha kufanya lakini sio kile.
Lovey dovey.